50M.
Ndio.
Bwana Tabora, sherehe hazijaisha.
Wale mabwana wanataka nini wale?
Wamewekewa milioni 50 na mkuu wa mkoa wa Tabora. Kama ikitokea watamfunga wekundu wa Msimbazi Simba, imekuwa kama bonus ama motisha kuelekea mchezo huo.
Lakini mechi si ya mzunguko wa pili hiyo?
Yes, ya mzunguko wa pili.
Kwa nini wasiseme mechi inayofuata ya ligi kuu na timu fulani unaweka mzigo huo?
na timu Wanaocheza nayo.
Kwa nini unarukia mechi nyingine kabisa?
Ah, sasa sisi si unajua tena.
Kwa nini watu wanafanya namna hii?
Yetu hii.
Unajua hapa tunazungumza football.
Yeah.
Hatukatazi hamasa kama hizi. Lakini unazungumziaje mechi ya Simba wakati una kibarua cha mechi nyingine? Ndio yale yale ambayo tunalalamika juu ya promotion za baadhi ya mechi za ligi zinavyofanyika.
Simba na Yanga wanacheza nao mara nne kwa maana ya home and away, home and away, lakini kuna timu nyingine huko ndogo ndogo ambazo ndo wanacheza nazo asilimia kubwa kuliko timu kubwa, ndo zinazokupa alama hizo.
na ndio zinazokupa uhakika wa kubaki kwenye ligi
Yes, lakini hawapewagi motivation. Unajua mimi shida yangu sio motivation. Shida ni kwamba pesa ikiwa inahitajika, kuna vipindi hivi vilabu vinapitia hali ngumu.
Sahihi kaka.
Kaka, tunafahamu Tabora walipitia kipindi kigumu mno Yes, lakini mwisho wa siku watu wengi sana waliwakimbia.
Msimu uliopita, msimu uliopita.
Hakuna mtu ambaye alikuwa anajitoa mbele mbele kwa mbele kuisaidia Tabora, lakini sasa hivi ndio hivyo tena, watu kwa sababu wameshaona kwamba kuna spotlight ndio wanaonekana, na ni utaratibu tu ambao tumejiwekea Tanzania, muda ambao kitu kinafanya vizuri ndio tunajisogeza nacho karibu, lakini kikiwa hakifanyi vizuri, kikiwa kina changamoto tunakitupa. Ila by the way tunahitaji hamasa, tunahitaji hamasa, tunahitaji motisha, lakini hizi motisha ziwepo kwenye mechi zote. Hizi motisha zisiwe tu pale ambapo unakwenda kucheza na Simba, unacheza na Yanga, unacheza na Azam. Mechi zote zinahitaji motisha ili mradi kuhakikishia wachezaji nafasi ya kuweza kuipambania timu. Mchezaji ni kama mtoto vile. Mtoto unavyomdanganya na pipi ndivyo unavyomkamata umchape, ama ndivyo unavyomfanya afanye kazi yako. Na hivyo hivyo kwa mchezaji. Mchezaji unavyompa pesa ama unavyompa motisha, bonuses ndizo ambazo zinamfanya mchezaji awe anapambana. Unajua huwezi ukasema kwamba mchezaji ataishi kwa mshahara.
Sahihi.
Mshahara unapokea kwa mwezi, lakini bonuses unapokea kila baada ya game. Sasa namna ambavyo unawapa motivation kupitia bonuses ndivyo ambavyo unamuencourage mchezaji pia kufanya vizuri, kuperform vizuri. Atakapofanya vizuri dhidi ya Simba unampa milioni 50, atakapofanya vizuri dhidi ya Yanga unampa milioni 50, atakapofanya vizuri dhidi ya Coastal Union unampa milioni 50. Unadhani mchezaji atashindwa kuperform kwenye mechi zote?
Lazima ataperform.
Lazima perform, yes.
Kaka. Lazima, Lazima.
Kwa hizi motisha zisiangalie tu Simba, Yanga, Azam. Ziangalie mechi zote kwa ujumla, ili mradi pia tuwe tunaongeza ushindani kutoka kwenye hizi timu nyingine za mid table.
Kuna wakati timu ilipewa motisha hivi hivi kama hivi hivi ilishawahi kupewa motisha, alafu ile timu ikashindwa kusafiri kwenda kucheza mechi ya shirikisho.
Ndio, nakumbuka, tutaje tu Biashara United kaka. Hey, yani timu inashindwa kusafiri. Ni kama vile wasanii wanavyokuwa wanapigaga picha na vinywaji makubwa, wako kwenye mayachi huko mambugani wengine, alafu mwisho wa siku akiugua wanachangiwa na watu mitandaoni
au kumbe wanadaiwa na benki fulani.
Au wanadaiwa na benki fulani. So unanielewa?
Watu wanaishi kwa pesa za kukopa.
Ewa, kwao ndio kama haya maisha. Timu inapewa milioni 50 ikimfunga timu kubwa. Lakini ikihitajia zile milioni 50 kwa ajili ya kufanya safari kwenda nchi fulani kwa ajili ya kucheza mechi hazipatikani milioni.
Lakini sisi tuangalie pia hata hizo bonus ambazo tumeshaona tayari Tabora wamepata, wameshinda mchezo. Bonus kweli zinafika kwa wachezaji? Sio inafika siku ya siku au mchezaji anataka aondoke au ashapata timu nyingine kama Mwalin, anakwenda mezani anataja vipengele vyake, bonus hajapewa na zilitoka. Kwa sababu unashangaa hawa wachezaji wanakuwa na siri sana, viongozi wanakuwa na siri sana. Usikute Tabora wanaweza kawa wanaahidi hivyo kwamba wanakuwa mkishinda game fulani tutapata bonus, lakini inaweza ikatoka lakini isiwafikie wahusika moja kwa moja. Kwa hiyo kama kuna bonus ambayo inatoka kwenye klabu yao ya Tabora, lazima iweze kuhakikisha kwamba wachezaji wanapata na benchi la ufundi wanapata. Yale mambo ya kusema kwamba huu kaondoka alafu anaidai timu bonus ni kitu ambacho ni cha ajabu zaidi, na tunajua hizi timu zetu kweli kama Bula alivyoongea kwamba zinaukata, na mimi ninachokiamini kwamba hata kama hao Tabora wameahidiwa sijui mechi ya Simba kwenye raundi ya pili huko mwakani sijui, yani kwa maana kwamba akishinda anapata milioni 50, yani hapa hapa tu maana kuna watoaji hiyo pesa.
Ndio.
Yani hapa hapa hiyo Tabora ikiwa inalegalega, naamini hao watoaji wa pesa hawatotoa hiyo.
kwenye siku husika dhidi ya Simba, hawatotoa.
Ndio.
Yaani akiona Tabora inafungwa michezo kuelekea kwenye game ya Simba hawezi kutoa. Yaani kwa maana kwamba sasa hapa ni kwenye upande wa uongozi wenyewe kuweza kujua kwamba wana push kuweza kupata wadau. Maana timu washa base sasa hivi kwenye masuala ya hamasa. Kusema kwamba uhalisia uwanjani kucheza kwenye mfumo hawadili na hicho kitu. Wanadili kwenye hamasa, mwisho wa siku inaweza kupata chochote kitu. Kwa hiyo kuweka bonus, yani hii inabidi izingatie kwa maana kwamba kwenye michezo yote, lakini pia hizo bonus zifike kwa wahusika wenyewe. Haya mambo ya kusema kwamba huyu alipata hela, huyu hakupata, tutakuja kulaumiana. Sisi tulikuwa tunaongea ukweli hapa, mtu anaweza kusema tu oh, Tabora muipendi. Ah, sisi tunaongea ukweli. Kwa hiyo iwe kwa afisa habari, iwe kwa kiongozi wote, lazima aweze kujua kwamba bonus ambazo zinazotoka ziwafikie wachezaji wote na benchi la ufundi ambao wameahidiwa kwenye mechi yoyote ile. Yeah.
Ndio. Lakini hizi timu bana, wacha tusubiri na kuona nini kitatokea. Lakini kampeni imekuwa ni ya mechi moja tu.
Ulikuwa unasema nini? Yeah.
Yaani kampeni kubwa imekuwa ya mechi moja. Tunahitaji kuona project ikiwa ni endelevu kwenye timu bwana. Yaani hatuhitaji kuona timu inacheza mechi tu peke yake. Kwa nini msemaji, kwa nini afisa habari anazungumza tu kuhusiana na mechi peke yake? Au kwa nini hizi management kwenye hizo timu zina discuss zaidi juu ya mechi peke yake? Lakini tunahitaji kuona project endelevu kwenye hiyo timu. Tunaona kwenye nchi za wenzetu namna ambavyo zinaendesha football zao. Unajua Tanzania hapa na hesabu timu ambazo zimetengeneza tu website zao, kwa maana ya kwamba kuendelea na activities nyinginezo ukiacha mechi ambazo wanacheza. Unajua sisi tumetengeneza mazingira tu ya mechi na kuuza jezi, tumemaliza.
Yeah.
Kabisa.
Ha? Tumemaliza. Lakini tunahitaji kuwa na project fulani endelevu zaidi ya hapo. Na hata viongozi wenyewe wako busy na eneo hilo tu peke yake. Kaka.
Sasa unataka wawaze nini wakati wao ni political leaders?
Viongozi wako busy, na ndio maana unaweza kuona timu inanyanyuka msimu mmoja, msimu mwingine unaitafuta kwa tochi. Yote ni kwa sababu ya namna ambavyo timu zimejiwekezea kwenye eneo hilo. Na kuna mengine hatutaki kuyahoji. Watu wanaanzisha hizo app hizo, ndio, lakini hauoni zinafanya kazi. Wengine wanaweka sijui channel nini, lakini hauoni zinafanya kazi.
Channel za WhatsApp.
Yani unajiuliza hizi project zinaishia wapi pengine. Lakini nini mwendelezo wake? Ha? Sasa sijui wanachojifikiria. Na wote naona wamekuwa proud zaidi kuzungumza juu ya mechi fulani kuliko hata kufikiria namna.
Mimi Sizia. Yeah.
Na ndio maana kuna wakati fulani nilikuwa nazungumza na Biko wakati yuko EF. Nilimwambia kati ya makosa makubwa sana ambayo yanafanyika ni kwamba klabu zingine pia lazima zijitambue lengo lake kwenye ligi kuu ni nini. Unajua ukiangalia Brighton haijawahi kufikiria kwamba wao watachukua ubingwa wa Uingereza.
Yes.
Lakini wao wanajua kabisa kwamba tukizalisha, tukauza, tutapata faida yetu. Wamewekeza kwenye timu zao za vijana, wamewekeza pia kwenye usajili wa kutumia data zaidi ili waweze kutengeneza wachezaji wazuri na baadaye waweze kuuza. Lakini walikuwa hawana uwanja, mpaka wakafanikiwa kujenga uwanja taratibu. Kwa hiyo wenzetu ukienda kuangalia wanakuwa kabisa wana project wanazifuatilia na wanafika. Kwa hiyo makosa makubwa sana ya klabu zetu huwa hawajui wapo kwenye ligi kufanya nini, malengo yao ni yapi. Ni kama wanaenda kucheza tu basi. Kwa hiyo ukishajitambua kwamba wewe upo kwenye ligi, kwamba wewe huwezi kushindania ubingwa, maana yake fanya kitu kingine tofauti na kushindania ubingwa.
Sizia, mimi umenikosha kulileta hili swala la websites. By the way, kuna timu nyingi sana ambazo zina website sasa hivi Tanzania.
Ndio.
Lakini to be honest, to be fair, nipeleke hongera zangu kwa kikosi cha Azam FC.
ziko dormant.
Ndio.
Ukipita kwenye website ya Azam FC, namna ambavyo kwanza tu muonekano wa ile website unakuvutia kusalia hapo kuweza kupata taarifa zinazopatikana hapo. Ni website fulani hivi ambayo kwanza inaendeshwa kisasa, hata namna ambavyo matukio na mpangilio wa matokeo unafika mule unayaona. Lakini pia niwapongeze sehemu kubwa ambao wameifanya sasa hivi. Ukifika ile ya mwanzo ilikuwa na changamoto, lakini ya sasa hivi ukifika ile latest collection ya jezi za Azam FC unaipata pale. So unanielewa, kwa unaweza ukafanya reservation pale kwenye website yao. Matokeo yapo kuanzia mchezo wa Ken Gold walioshinda 4, mchezo dhidi ya Young Africans walioshinda 1-0, mchezo unaofuata dhidi ya Kagera Sugar, unanielewa, upo kwenye website na matukio mengine, namna ambavyo waliingia kwenye ule uhusiano na ile AIK ya nchini Sweden, so unanielewa.
Yeah, Sweden, yeah.
Taarifa zote zipo kwenye Kabisa.
Manake